Huenda kilimo cha ndizi nchini kikaweza kunawiri zaidi kufuatia ujio wa ndizi za kisasa zinazofanywa na wanasayansi ama zinazopandwa kisayansi, mtazamaji, ambazo mtazamaji zinazidi kukumbatiwa kabisa na wakulima wengi katika maeneo mbalimbali humo nchini. Na kama anavyotuarifu mwandishi wetu wa kaunti ya Busia Robert Malala ni kwamba zaidi ya wakulima 2000 katika kaunti ya Busia wamekwisha kumbatia kilimo cha aina hiyo ya ndizi na sasa wengi wana nyuso za kutabasamu.
Siku za hapo awali, wakulima ndizi walianza kupoteza matumaini kwa kilimo hicho kufuatia ongezeko la magonjwa na changamoto zingine, ijapo kwa sasa huenda hali ikazikwa kwenye kaburi la sahau. Hii ni kufuatia kuanzishwa kwa kilimo cha ndizi inayokuzwa kisayansi hapa nchini, yani tissue culture, baada ya kufanyiwa majaribio kati ya mwaka 2007 na 2013, na sasa mmea huu unazidi kukumbatiwa na wengi, jinsi anavyosema Humphrey Wanyama na mkewe Dorothy Wanyama kutoka na ubunge la Funyula, kaunti ya Busia.
Ukikompea ile ya kienyeji na ile ya tissue culture banana, hii ya tissue culture banana inakuwa kubwa.
Tissue culture banana inazaa ni mingi, si kama ile ya kienyeji.
Kulingana na aliyekuwa mkurugenzi wa kilimo kitengo cha mmea katika kaunti ya Busia, Samson Hachina, zaidi ya wakulima 2000 kaunti hiyo wamekumbatia upanzi wa ndizi hii na ina faida kubwa ikilinganishwa na ile ya zamani.
Tulipeana tissue culture bananas 73,000. Kulingana na hiyo, tuko na zaidi ya wakulima 2,000 ambaye sasa wamechukulia huo mradi.
Hali sawia na hii inashuhudiwa katika eneo bunge la Mavoko, kaunti ya Machakos, ambapo nilipata fursa kuzungumza na Christine Ochogo ambaye vilevile ni mkulima wa ndizi hii.
And this is my small garden farm, and you can see here, this is a banana that is from clean planting material, also known as tissue culture banana. I planted it like 9 months ago, and right now the fruit is all, it's mature. We did not do much to it. We only used the organic or boma manure, and even we did not spray it. We just planted it and we were just watering it. Given that this area is a dry area, it receives very little rain.
Licha kwamba wakulima wanathibitisha kwamba ndizi hii aina ya tissue culture ina manufaa mengi zaidi kwao, kiwango cha uzalishaji kiko juu, lakini wanasema kwamba ni vyema serikali na washikadau kuweza kutafuta mbinu ya kuhakikisha kwamba wanapata soko la kutosha.
Watu wanapenda ndizi za tissue culture, tena zinakuwa tamu.
Hapa ni katika kijiji cha Mundaya, wodi ya Matayos Kusini, eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia. Nimekutana na afisa anayesimamia kilimo katika wodi hii, Francis Wasike, na ameniambia kwamba ndizi hii ina uwezo wa kustahimili ugonjwa wa BXW ambao umekuwa ukitatiza kilimo cha ndizi hapo awali.
Tumekuwa na ugonjwa ambao unaitwa BX kwa ile lugha ya kitaalamu, ambayo imekuwa inaathiri mandizi sana. Kwa hivyo na haina dawa. Kwa hivyo dawa ilikuwa tu ni kupata hizo suckers ambazo ziko safi, na hizo suckers ndio hizo tissue culture ambayo wakulima wamepata.
Tulikuanga na ndizi ile ya kisamani ambayo ilikuwa inafanya, lakini upepo ikija inafagia. Sasa walipotuletea ndizi hii inaitwa tissue culture hii, hata mwaka jana nimeuza karibu shilingi 10,000.
Hii ya culture mazao ni mazuri sana.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na asante sana mwandishi wetu Robert Malala kutoka kaunti.